Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu al-Imam al-Hasan al-Basri, inna li ahli taqwa alamatun yu'rafuna biha. Bado tuko katika kuelezea alama, kwa sababu siku zote tunajua alama ndio kitu kinakujulisha kitu kingine, na leo twaona hizi alama ndo zimekuwa sababu ya vitu kukopiwa. Hichi ni kitu asili, ikawa wewe wataka kutengeza kitu cha kukopi ukakipa alama ya kile kitu cha asili. Tunajua gari fulani alama yake ni fulani. Ukiona alama fulani utasema hii gari fulani, hii Toyota, hii ni Nissan, hii ni Mercedes. Simu kadhalika, ukiliona Apple utasema hii ni iPhone, ukiona sijui nini hii ni Samsung, ukiona nini hii ni Huawei na mfano wake. Je, uchaji Mungu una alama? Ni kuvaa kanzu, ni kuvaa kofia, ni kuwa na kipaji cha swala hapa, ni kuwa kuna alama zozote za kuonesha kwamba huyu ni mcha Mungu? Al-Imam Al-Hasan Al-Basri huyu ni katika tabiina, na huyu ni mmoja katika watu ambao kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah alimkuta yuwasomesha. Alipomuona Sayyidina Ali akaacha kusomesha, Sayyidina Ali akamwambia, la, mfano wako wewe wastahiki kusomesha. Huyu asema inna li ahli taqwa alamatun yu'rafuna biha, wale wanaomwogopa Mungu wana alama hujulikana nazo. Na hizi alama sikupi uende ukawaangalie watu, nakupa ujiangalie wewe. Maana hizi alama tukizieleza leo sema ule fulani ninavyomuona mimi hayuko. Ukisikia alama yoyote katika dini, manake mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Ayatul munafiqi thalatha, alama za mnafiki ni ngapi? Tatu. Lakini hizi alama sisi tumekuwa hufanyia research watu badala ya kujifanyia research sisi wenyewe. Hizi alama twapewa tujiangalie, kila mmoja ajiangalie yeye, ajiscan, yumo hayumo, ni mnafiki si mnafiki. Lakini la, sisi tukiambiwa alama za mnafiki tayari tushakwenda kuangalia, huyu ndiye ule ule alosema shekhe, huyu ndiye ule ule alosema ustadhi, huyu ndiye ule ule alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La, sasa hizi alama jipime wewe mwenyewe, sio na haja ya kuambiwa we bwana mcha Mungu. Hebu jitie katika screening ya kupima ucha Mungu wako na hizi alama. Si leo kuna vipimo, mwenye sukari hujipima mwenyewe, angojee kuambia we sukari iko juu, kwambia mmeshajipima. Mwenye pressure nishajipima. Vipi bwana wewe ajipiga chumvi kama pressure leo iko sawa, nishapima. Kwa hiyo maradhi leo yamekuwa mtu hujipima mwenyewe akajijua. Wengine bado corona tu, sasa kuambia watu wamejipima mwenyewe hawatoruhusu watu wajipime wenyewe kwa sababu kuna pesa zatakana. Lakini itafika wakati watu waambie jipimeni wenyewe corona. Sasa Al-Imam Al-Hasan Al-Basri atuambia kitu cha kwanza ukitaka kujijua wewe ni mcha Mungu, jipime hapa, sidqul hadith, ukweli wa mazungumzo. Na utaona amelielezea jambo zito sana, ukweli wa mazungumzo. Yani akizungumza yuwazungumza ukweli. Ni nini ukweli?
Ukweli ni kitu gani? Ukweli ni maelezo ambayo unaeleza yanafungamana na tukio lenyewe. Kile unachokieleza kiwe ndivyo kilivyo, huo ndio ukweli. Na utaona hakuna kitu ambacho kwamba kimeruhusiwa hata kwa mzaha kama urongo. Alkadhibu haramun walau kana mizah, urongo ni haramu hata kama ni kwa dhihaka, haifai urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kumtembelea sahaba mmoja, kukawa kuna kijitoto kidogo cha lia. Mamake akamwambia, hat taal utik, njoo nitakupa. Si kama zingine sisi utasikia mtoto yualia, hanyamaza, atakununulia skirimu. Yo, licha kumnunulia skirimu, biskuti huwezi, lakini atakafanya nini? Anyamaze. Sasa yule mama kutaka kumnyamazisha yule mtoto akamwambia, taal utik, njoo nikupe, shika. Sisi mwambia shika shika, ha, shika tukua. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, aturidina an tu'tiyahu shay'an, wataka kweli kumpa au wataka kumnyamazisha? Akamwambia, ikiwa hutaki kumpa chochote, yuktabu laka kadhiba, utaandikiwa ni urongo. Naam, mwambie njoo nikupe. Ndio kaambiwa haifai. Mtoto akikwambia ban, ukija niletee skirimu, mwambie inshallah, usimwambie nitakuletea. Usipomletea utaandikiwa urongo. Mwambie inshallah basi. Au nyamaza nitakununulia gari, nyamaza nitakununulia baskili, haifai, haramu. Na mimi niliwahi kuelezea, ukitaka kumnyamazisha mtoto hakuna njia rahisi. Mtoto yualia sana, wewe mwambie angalia ile, fanya bidii ainue kichwa juu. Ushawahi kumwona mtu ulia kichwa juu? Hawezi, aliao huinamisha kichwa. Hakuna, huwezi kulia na kichwa cha angalia juu. Wewe jaribu, mtoto akilia tu mwambie angalia, angalia ile, angalia. Usimwambie angalia ndege na hakuna ndege, mwambie angalia ile tu, si ile iko. Kuna sakafu, kama hakuna kuna mbingu, au sio? Au mbingu si ile? Hii yakata kilio mara moja kwa mtoto. Angalia, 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 angalia. Akiinua kichwa lazima atanyamaza. Hataweza kuanza kule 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 mpaka arudishe kichwa ndio aanze tena. Sasa ikiwa mtoto mdogo hufai wewe kwa maslahi ya kumnyamazisha, lakini kumwambia urongo, je, mtu mzima? Urongo ni kitu kibaya sana sana sana. Urongo ubaya wake mpaka Mwenyezi Mungu akasemaje ndani ya Qur'ani? La'natullahi alal kadhibin, wale warongo watapata laana. Naswawirisha, hebu swawirisha, kila mmoja aswawirishe. Ni wengi aweza mtu akaambiwa, yani wengi hukasirika anapoambiwa, bose vipi bwana, nasikia siku hizi umekuwa mwivi bwana, waiba wewe. Mimi bose, tuheshimiane bwana, mmemuibia nani? Atakuwa mkali sana bila shaka. Sidhani kama kuna mtu mwenye akili yake tamamu akaambiwa siku hizi umekuwa hey, umwa huyu naye siku hizi ameanza kuwa mwizi, atacheka, lazima akasirike. Ni wengi akiambiwa amekuwa mzinzi, apenda kuzini, siku hizi ili limekuwa zinifu ili, mimi atakasirika, awe mkali sana. Lakini ni wachache akiambiwa bwana, siku hizi huyu naye ameanza kusema sema urongo kidogo kidogo, basi kidogo tu, hata hakasiriki. Lakini sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha wewe chukua kipimo wewe mwenyewe. Mtume aliulizwa vitu vitatu sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa, ya Rasulullah, ayasriqul mu'min? Mu'min, mtu ana imani, huswali, hufunga, hutoa zaka, pengine henda na Maka, aweza akaiba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad yasriqul mu'min, mu'min haibi, lakini henda aweza akapotea akafanya nini? Akaiba. Lakini sio kuiba mamilioni, yani akaweza akafikiwa na dharura ikamfikisha mpaka aibe. Maana hawa wetu huiba na hawana ndaa. Huku kwetu ukiiba kwa ndaa utafungwa au utapigwa mawe, lakini ukiiba ntajiri, hata jina huitwi mwizi, huambiwa una scandal tu.
Huwa ilikuwa atakaandikwe fulani ni ashukiwa kuwa ni mwizi, sio scandal. Lile neno la mwizi, tena hata si mwizi, jizi. Salala mtu ube ati uchunguzwa, mtu ameiba milioni zaidi ya 13, shilingi 1000 moja kwa moja imeonekana, milioni huzengewa, hutafutwa, ikachunguzwa nyaka na. Sasa ajabu, Mtume swalla sallam asema muumini aweza kufikiwa na shida mpaka ikampelekea imani ikadhoofika akaiba. Lakini je, anapoiba anakuwa mumin? La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mumin. Haya, Mtume swalla sallam akauliza swala la pili, ayazni almumin? Mumin aweza kupotea akafanya uzinzi? Asema qad yazni almumin, mumin henda imani ikadhoofika wakati wa ile zinaa akazini, kwa sababu hadithi nyingine atuambia la yazni zani hina yazni wa huwa mumin, yani wewe wakati ukizini ile imani huvuliwa katika mwili wako. Lau Mwenyezi Mungu akakupa hatima ukafa mahala kama hapo, wafa na imani imevuliwa na wewe, lakini huwa una imani yako, lakini ukapotea ukaenda ukafanya zina. Lakini alipoulizwa ayakdhibu almumin, je, mumin husema urongo? Sema la yakdhibu almumin. Urongo na imani haizikubaliani. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, akasoma hiyo aya. Ukimwona mtu yazungumza urongo haamini Qur'ani. Lakini leo urongo umekuwa kitu chepesi sana. Urongo ni kuelezea jambo lolote kinyume na tukio lilivyo. Ah, hii mali safi ni si safi. Ah, mimi nitakuja na hukupanga kwenda. Ah, mimi sikuwahi, kumbe uliwahi hukwenda tu. Urongo haukuruhusiwa katika sharia ila kwenye sehemu tatu. Insha Allah Taala, iko siku nitawaelezea ni sehemu gani hizi tatu zimeruhusiwa urongo. Usikose darasa kama hili upate kujua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.